Jamaa hao walitiwa nguvuni wakiwa tayari kuvuka feri waliokuwa wameabiri baada ya kufukuzana na maafisa wa polisi walioamrisha kusimamishwa kwa feri hiyo na kutolewa kwa jamaa wawili waliokuwa tayari washatangamana na wananchi. Jamaa ambao wanadaiwa kumuibia mtu mmoja fedha zake shilingi 100,000 baada ya kumhadaa kuwa angembadilishia pesa hizo na dola za Marekani kwa bei nzuri, lakini walimtolea bastola punde tu alipokabidhi hela na hao wakatoroka nazo. Maafisa wa polisi waliokuwepo karibu wakafukuzana nao na kuwatia nguvuni. Wengine tayari walikuwa wameshatoroka.
Started approaching that scene. These people took control of the vehicle which you have seen there, the Probox, from the owner. And then the chase ensued, and they were chased all the way up to the ferry where you have seen it was abandoned. The three thugs tried to escape and they entered into a ferry. Fortunate enough, we contacted the ferry operators and the ferry was stopped midway.
Walitumia gari hili ambalo lilipatikana na silaha kama mawe, kamba na visu, gari ambalo polisi wanasema lilikuwa limeibiwa. Ni kisa kilichosababisha misongamano na hali ya taharuki katika kivukio cha Likoni. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.